53. Kwenye udiwani tulikoweka wagombea 3754 kati ya kata 3905 na 55, sio na tano. Kwenye udiwani zile wiki siku mbili za kwanza walienguliwa madiwani wetu 1025. 1025. Hao ni wakwetu peke yake. Zungumza wa ACT. Kwa kulikuwa na njama na kuna njama ya kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani bila ridhaa ya wananchi. Ndio maana ya kuengua watu namna hii. Haikufanyika hivyo 2015 wala 2010 wala 2005. Chaguzi zetu zote za miaka ya nyuma hatujawahi kuona wagombea wa upinzani wakienguliwa kwa namna hii. Hakuna mgombea wa CCM hata mmoja, hata mmoja aliyeenguliwa, kwa sababu tume ni tume ya CCM. Mwenyekiti, makamu, makamishna wote, mkurugenzi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, hawa wakurugenzi wote ni wateule wa Magufuli, na Magufuli ni mgombea. Kwa njama yao ni hii. Ndio maana nasimama hapa Bahi kwenu, hatuna mgombea wa ubunge ambaye tulikuwa naye. Madiwani wamebaki wangapi hapa watu wa Bahi? Nipeni tu. Tuna wagombea 18 kati ya 22, wanne wamekatwa. Hawakujaza fomu. Kwa 18 waliojaza fomu wapo bado. Vizuri sana. Nashukuru sana. Asante sana. Kwa hiyo angalau pamoja na kwamba hatuna mbunge, angalau tuna madiwani. Kuna majimbo ambako hatuna mgombea wa ubunge na hatuna madiwani kabisa, na wameenguliwa kihuni hivi hivi. Misungwi Mwanza, kwenye kata 28 hatuna mgombea hata mmoja wa udiwani, hatuna mgombea ubunge. Kwa sababu sio kwa sababu hawakuwepo, ni kwa sababu ya dhulma, kwa sababu ya uonevu. Ndio maana ndugu zangu wa Bahi, tunazungumza kwenye ilani yetu haki. Ilani yetu inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu, kwa sababu hatuna uhuru tena. Ukianza kuzungumza sasa hivi hapa, mkuu wa wilaya mambo yake uko salama kiasi gani? Ukianza kuzungumza mambo ya mtendaji wa kata hapa leo, anachangisha pesa, wanatuuzia vitambulisho. Ukianza kuhojihoji, mapolisi wanakuja. Nasema uongo? Kwa hiyo watu wana hofu ya kusema. Hakuna uhuru wa kutoa maoni, hakuna uhuru wa kujiamulia mambo. Hata viongozi wetu tunaowataka. Nasema uongo? Nyie hapa kuna mwenyekiti wa kijiji mliyempigia kura hata mmoja? Kuna mwenyekiti wa mtaa mliyemchagua? Sasa kuna uhuru hapa? Uhuru wa kuchagua viongozi upo? Ndio maana ilani yetu inazungumza habari ya uhuru, ili tuwe huru kuzungumza mambo ya serikali yetu, kuzungumza mambo ya maisha yetu, kuzungumza mambo yanayotuhusu sisi. Serikali tunaziweka sisi wenyewe. Wakikosea tunapaswa tuwaseme, lakini kwa sababu hakuna uhuru, hakuna anayediriki kusema.
Hakuna mahali pa
Nyie watu wa Bahi hapa mnalima sana mpunga, unakosea? Na kuvua samaki. Utaratibu wa kuvua samaki ukoje? Utaratibu wa mpunga wenu ukoje? Bei mbaya, au sio? Unalima mwenyewe, unahangaika mwenyewe, mbegu, palilia nini mwenyewe, unapalilia mwenyewe. Ukishavuna na kuweka kwenye magunia, wanakuja.
Na road block njiani, beria kila mahali. Beria zile ni kwa ajili ya wakulima tu. Wanasimamisha malori makubwa yanayobeba vifaa vya viwandani. We pitisha gunia lako la mpunga uone, wanakupokonya, au sio? Ufuta, mahindi, nini, wanakunyang'anya hadi mkaa. Nyie ni wafugaji, au sio? Huyo ng'ombe aliyeko zizini wanakuacha, wanakutoza akiwa zizini. Nasema uongo? Ukitaka kwenda kumuuza inakuwaje? Ili upate kile kibarua cha mtendaji kwamba huyu ng'ombe ni wa kwako, unakipewa bure. Wanakupokonya, au sio? Ukifika mnadani utauza bure, wanakupokonya, au nasema uongo? Ukimchinja unataka kuuza nyama, utauza bure, wanakupokonya, au sio? Ukipika makongoro uuze, wanakuacha bure. Ukiuza nguo, ngozi yenyewe.
Yaani wanakutumisha.
Kwa hiyo ng'ombe akiwa zizini, kodi, wanakupokonya.
Imekufa kodi.
Unataka kumpeleka mnadani, kodi. Yuko mnadani, kodi. Umemchinja unamuuza nyama, kodi. Ngozi,